Hii kipindi cha live show, sio kipindi gani cha Kajala, Irene Uwoya na Wolper, mimi nafikiri hiki kipindi kinapoelekea kinazidi kuharibu utu wa Paula, utu wa Kajala. Sijapenda Irene Uwoya mambo yanayomuuliza Kajala, na Kajala yupo comfortable kabisa kuulizwa vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinamuumiza mkwewe, vinamuumiza mkwewe kwa hali ya juu sana. Sijui Marioo ataweka wapi uso wake, sijui atamtazama vipi mkwewe, sijui atamtazama vipi mkewe, wakati mkwewe amekaa na mashoga zake wanadiskasi juu ya mtoto wake kushare au kuonyeshana matamanio na mkewe ambaye mama wa mtoto wake. Kajala, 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 behave madam. Sawa mnataka kipindi chenu kitrendi, sawa mnataka mwende mjini, lakini put some respect. Mbona wenzio hawaongelei mambo yao ya kujidhihaki? Mbona wenzio hawaongelei mambo ya kujidhalilisha, kudhalilisha familia zao? Mbona wenzio wanazungumza vitu vya juu juu, hawazungumzi vitu vya kugusa familia? Tazama wewe, unahisi maswali kama hayo na kuyajibu, unahisi unamfurahisha, unawafurahisha watazamaji, lakini mfikirie kuhusu Marioo ambaye anaishi na mtoto wako. Mfikirie kuhusu mwanao Paula. Maswali kama hayo maanake unarudisha historia hivyo vitu. Hakuna mwanaume anapenda vitu kama hivyo. Nisikufiche. Nisikufiche, unachokifanya unamdhalilisha Marioo, unamtolea utu mtoto wako. Hatuna uhakika kama vitu ni vya kweli au vya uongo. Mimi binafsi najua ni vya uongo, lakini unavyovi entertain unamvunja nguvu Marioo kuwa na mtoto wako, unamvunja nguvu Marioo kuwa comfortable na binti yako, na unamtolea binti yako confidence. Imagine Uwoya anakuuliza open kabisa, umeshare bwana. Oh my God. Kajala, wake up! Kajala, wake up madam. People